Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Kaa kimya siku kute mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya. Kaa kimya siku kute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Anga shubale bwana. Sije nikaota jinamizi na njia ikaenda chooni nikalikimbilia nikamwaga mkojo kwenye kitanda au nikaota niko na rafiki zangu nacheza. Sebuleni hapo nikakoyole. Ndio wako kwenye godoro mbwa. Asubuhi unajaa kulitoa. Au unaota jinamizi na ukimbiza umelikimbiza limekimbilia chooni, ah ngoja nilikojolea umo umo mbwa koyo. Asubuhi godoro lote la ovyo. Masiara. Kufika nitafika ila kama kuna mtu anani overtake haki ya Mungu. Hivi mpaka ujisukume sukume. Ah. Hapa Wapangaji halali. Ah, vipi kaka?
Oh, ambia Jalasa.
Vipi vipi?
Shwari, shwari.
Brother. Kuna mdada na sauti kali huko. Unaweza kusema na simu anaangalia kwenye simu kumbe live. Vipi mbona machepe?
Ah, chepe hili. Nilikuwa nachimbia madawa.
Madawa kulevya?
Ah, madawa ya hospitali dukani kwangu.
Yameharibika au?
Yameharibika sasa nikaona akikaa ndani sumu, kwa hiyo nimeachimbia huko nyuma huko.
Sawa, yameharibika sana.
Yameharibika hayafai. Ni sumu, imekuwa sumu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ah.
Usiku mwema bwana.
Ah, wewe ndio wewe maoni.
Haya itakuwa hajaribika sana. Yameharibika sana kwa ubwabwa. Ubwabwa ndo hauliki. Dawa inarekebishika. Ubwabwa ukiharibika unatoka ulenda ulenda ndo hauli. Na ukikaa vizuri ubwabwa wenyewe unaula tu. Itakuwa hizo dawa nazifukua hizo. Unajua kesho kuna wengine wanapona na midawa mibovu, akili hawana. Nafukua. Nafukua. Kia Mungu tena nafukua. Hapa. Hapa. Na tena usiku.
Sasa vipi tena?
Ah, wewe si unaniambia dawa zimeharibika hizi? Mimi hizi dawa kesho naenda kuziuza nipate hela na mimi nikanywe kaka.
Ah, usifukue bana. Dawa hazifai kabisa hizi. Nimezichoma moto.
Ndio maana zinanuka.
Gasa shida nini kwani?
Mimi shida yangu nipate hela na nilewe. Mimi mwenzako bwana.
Pombe. Acha njaa, twende kwenye pombe. Tunataka pombe? Ah, twende ndugu.
Kwa sababu je, mimi nikilala na pombe ndogo nanuka nuka mdomo tu.
Twende, twende,
Lakini nikilala kama sijielewi,
twende. Twende, haina shida, pombe.
mimi napenda nikilewa.
Swala la pombe hamna shida ndugu yangu. Mimi na wewe.
Mimi napenda ni.
Ndugu, nitie kinywaji.
Unisikia ndugu yangu? Yes. Leo. Utumbo wangu unashangaa sana. Diamond alisemaga Adam, Baba Levo alisema atamzalia Diamond. Mimi nakuzalia. Kwangu napajua utakaa hata miaka 10 pale. Mama mebotoli hiyo. Fulushangu inaitwa. Mama. I love you. Nyanga nyanga. Mama ona za rangi rangi. Ah, ngumu kwa ngumu, baba na vumbi kwa vumbi, si ndio? Kokoto tu. Ah, safi. Ai! Leo na bako. Uya pombe zo sigara, pombe zo sigara.
Sasa. Nikatoa hela basi pamoja.
Baba mizinga yote inaenda kuongeza hela.
Naenda kuleta hela faster tu.
Ah, baba ukilewa kweli angana na siku. Unaweza kalewa siku mwisho wa mwezi ndio haya.
Ah, faster sana.
Baba unataka kuongeza tena hela? Ah, mwangalie bosi.
Kwambia tena nani ndo tunataka mazingira. Mimi ngumu. Kwanza ni mkorofi. Ugusi chochote. Ukitaka kugusa nishastuka. Naijua. Haitakiwi nikae vibaya, ningekaa vibaya tu leo nimeondoka. Haki ya Mungu huyu. Mama, kuwa makini na ulinzi, sio unaangalia vitu vingi vyako tu hapo ndo unalinda. Angalia baba asije nani, sawa? Asije kanalawiti. Ah, kwa baya sana kwa flight wake.
Vipi? Yamaliza?
Wewe kuweza kumaliza mitungi ya gesi?
Fresh eh?
Hapeji.
Hapa sasa tunywe mpaka asubuhi.
Haya.
Sawa eh?
Haina shida. Mimi nishapeleka moto mimi. Kibolibo kinaondoka hivi hivi kimwa.
Sasa agiza nyama chapa.
Wapi?
Agiza nyama jikoni.
Kaka. Mbona hela nyingi?
Tunywe supu asubuhi.
Sio eh? Malaya kuna ujibe, kazi yako ngumu. Umesikia? Sawa. Ngoja niende. Nakwambia kula ujibe kazi yako ngumu. Bana. Ndugu yangu.
Subiri.
Msubiri. Oya pombe hizo sigara. Oya pombe. Bwa bwa bwa. Oya baba.
Njoo.
Ah, nakuja, unanivutia leo, kweli leo kazi naye. Unanivutia kama mkeo nimeondoka. Asante. Baba. Leo ukisikia mtu leo kapelekewa moto ndo leo. Leo ukisikia mtu kafumuliwa mali ndo leo. Leo ndo leo leo. Ah! Leo ndo leo leo.
Kabla sijaanza wewe.
Ukisikia mtu leo. Ah! Ukisikia amekufumua ndo leo. Ai. Baba. Wewe pita huko. Wewe wewe pita huko. Uko vizuri sana. Kitumbua kinaingia mchanga, welcome. Na welcome. Ukikosa kuiona tu welcome basi najua tayari ishaisha. Nipo kwenye focus ya welcome. Kama welcome sioni tu. Najua mimi sina zoom. Focus. Natoa tu pale focus naweka zoom. Super shade 100%. Hapa mbele na welcome sio. Kumbe nakwenda kwa baba. Mimi nimekaa huku, wewe imekaa, welcome ishaenda baba. Kaka. Kaka. Kaka, fanya tunachokitaka. Welcome na naona kwa mbali sana. Kuna maamuzi gani? Nyumbani au wapi? Kaka. Chagua wewe, nyumbani au wapi au guest. Focus. Naona kuna focus. Shanza kuna ile goma limewekwa kwa pande kisema limewekwa magotini.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Hey! We Galasa. We Galasa wewe. Mungu wangu. Mtoto kapatwa na nini huyu jamani? Ndio pombe. Galasa, Galasa kweli jamani.
Mdogo wangu we, ule vigani huyu mwanangu wewe? Eh? Ye Mungu wangu. Galasa, mbona najitambua?
Sawa.
Mara hali gani?
Salama, vipi hali?
Ndio hivyo kama kawaida yake. Lakini huyu anajitambua siku zote. Anavyorudi saa 8, saa 9, saa 7 anakuja mama pili. Dada dada, namfungulia moja kwa moja chumbani kwake. Leo hii sasa mpya hii. Hii mpya ulevi gani huu? Mipombe ya kienyeji sijui ni midude gani sijui.
Sasa.
Jamani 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 jamani.
Hana tatizo mama.
Hana tatizo.
Hamna shida yote.
Sio pombe za kunywa hizo.
Mbishi sana mama.
Halafu zile zinachangia maradhi ya matibii, maradhi ya mafigo, sijui maradhi ya mapupu, maini, yote yanakufa kisa pombe za kienyeji. Nakuomba nisaidie tumuingize chumbani kwake baba. Nisaidie mwanangu.
Hizi pombe sio nzuri hizi mama.
Eh?
Mshike tu mpeleke ndani.
Galasa mwanangu.
Mshike vizuri mama.
Hivi kweli ana usalama kweli huyu? Hebu ngoja, ana usalama kweli huyu?
Yuko vizuri mbona? Nini? Haya mama, twende.
Jamani, huyu ana usalama kweli huyu baba? Hebu. Ha! Galasa, mdogo wangu we.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Oh.
Karibu chai mume wangu.
Amina yuko wapi? Amina yuko wapi? Nakuuliza wewe, Amina yuko wapi? Hivi wewe ulipataje ujasiri kuandaa chai kama Amina hayupo hapa? Yuko wapi?
Sasa mume wangu, mimi najua Amina kaenda wapi.
Sikiliza. Amina ni binti yangu, nampenda sana kutoka rohoni mwangu. Siwezi nikanywa chai kama hayupo hapa.
Lakini mume wangu, mume, mimi sielewi ameenda wapi mtoto.
Lakini nini? Mume nini? Ujue usijue, namtaka Amina hapa. Kama hayupo chai hakuna hapa.
Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, so pesa gawa. Oh. Bora tu nikae kimya kimya kimya, usiyafate